Wazazi nchini wameshauriwa kufundisha watoto kazi kulingana na umri wao badala ya kuwapa simu ya kuchezea muda mrefu. Ushauri huo umetolewa na mgeni rasmi katika sherehe ya watoto iliyofanyika katika kanisa la MANM lililopo Tabata Kisukuru Novemba 26 na mgeni rasmi ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi Bi Magreth Mtui. Kanisa la MANM linaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Evance Sindano.
Ana dini yake, ana maisha yake, lakini tunaongea, tunaombeana, tunashirikishana. Sasa kwa sababu ni mtumishi, kazi yetu ni utumishi. Ila sasa na huyu tunaombeana, ila sasa yuko busy kwenye mambo ya majukumu alionayo. Haleluya. Na yeye si mwingine ni Mrs. Mtui, jina yake Margaret. Nitampa dakika 5 atoe ushuhuda wake na kuelezea, kwa sababu ndio mgeni wetu rasmi leo.
Amen. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, ongeza makofi kwa
Yeye ni katibu katika Chama cha Mapinduzi ambacho kimeasisi utaratibu wa nchi. Ni katibu wa makamu mwenyekiti wa chama taifa. Lakini hakunifahamisha mwanzoni wakati anakuja hapa nikaona mama, mbona kuna gari moja inakwenda kuchukua na kurudi kwenye chama fulani. Unafanya kazi wapi CCM? Akasema ndio. Hapo ndipo tulipokuwa na ukaribu. Ni rafiki yetu na ameacha na majukumu kuja kwa ajili kusikia wito. Kwa hiyo naambia kwamba anampenda Mungu. Na sasa kwa kuja kwako hapa umekuja kufungua mlango wa kushirikiana harusi ambazo walikuwa wanakuja, kaambia njia iko wapi? Njia ni wewe, kama hujakuja kuambiwa harusi lazima. Sasa harusi inaenda kuwa tena managenage. Sasa karibu kwa tumsikilize, karibu sana. Karibu. Mwekee paundi hapo mbele hapo, asimame hapo. Akiwa ni mrefu anasema, akiwa mfupi anasogeza kidogo kwenye ngazi. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Magreth Mtui, mume wangu ni Elisha Mtui, tunashirikiana naye hapa. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa sababu anatupenda. Mungu anatupenda, ndio maana tuko hapa. Namshukuru sana Mungu. Pili, nimshukuru Nabii Sindano kwa kazi nzuri anayoifanya. Ninaamini ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amemuinua aifanye kazi yake. Naomba muendelee kumwombea sana. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wachungaji wote na waumini wote wa kanisa hili. Mungu awabariki sana. Nabii alinipigia simu, nilishtuka kidogo, sijawasiliana naye kwa muda, lakini nikajua yote ni mipango ya Mungu. Kanieleza kwamba leo mna sherehe ya watoto na mimi nikakaribishwa kushiriki bila kusita, na kwa uwezo wa Mungu nimeweza kufika. Mimi huwa naabudu kanisa la KKKT, na sisi pia tuna sherehe ya watoto tunaita Mikaeli na watoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mungu anapenda. Yesu Kristo anapenda watoto sana, na kauli zake nyingi hata kwa mitume wake ni watoto, watoto, watoto. Kwa hiyo ni jambo jema kuwaweka watoto karibu na kukaa nao karibu. Watoto wazuri, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Asante. Niseme maneno kidogo na watoto, alafu maneno kidogo na wazazi na walezi, then tuweze kukaa. Kwanza watoto, Bwana Yesu anapenda watoto, si mnajua eh? Anapenda sana. Alisema acheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa mbinguni ni wa kwenu, sawa? Kwa hiyo kama Yesu anawapenda na nyinyi mnatakiwa mumpende Yesu.
Mnaanzia nyumbani. Mwaheshimu sana wazazi wenu, mwaheshimu majirani, mwaheshimu watu wote waliowazidi umri, na mheshimiane wenyewe kwa wenyewe, mpendane. Sawa eh? Msichokozane, msipigane. Wakati mwingine nikipita barabarani nakuta watoto wametoka shule wanapigana, sio tabia nzuri. Sawa eh? Akikukosea kama kuna kitu chako amechukua, unakwenda kwa mwalimu, unamwambia mwalimu, sio mnapigana. Yesu hapendi. Mmenielewa eh? Yesu anapenda watoto wazuri, watoto wenye kuheshimiana. Jinsi Yesu anavyopenda watoto, shetani anajua, na yeye anajitahidi awatenganishe watoto na Yesu. Msikubali kudanganywa na watu wakubwa, msikubali kuharibiwa maisha yenu. Muwe na malengo na muwe na maombi, mfanye maombi. Mnanisikia wengine mnaongea huko, mfanye maombi kila wakati. Asubuhi ukiamka, mshukuru Mungu na umkabidhi Mungu maisha yako. Kuna mtumishi anaitwa Christopher Mwakasege alisema ukishindwa hata kusali, sema Mungu shikamoo. Mungu atajua umemkumbuka. Usinyamaze kimya. Sawa eh? Na msikubali kudanganyika. Msikubali kudanganyika kabisa. Ukiona mtu anakueleza mambo usiyoyajua, mwambie mwalimu, mwambie mama, mwambie baba, dada, kaka. Sawa eh? Alafu mkiwa shuleni msome kwa bidii, acheni michezo mibaya. Jitahidini kusoma, muombe mama, baba wawanunulie vitabu. Mkifundishwa msipoelewa, nendeni kwa mwalimu, mwambieni hapa hatujaelewa. Sawa? Lakini si shule tu ya kimwili. Walimu wenu wa Sunday school watumieni sana. Najua wale wanawalea kiroho. Na ukilelewa vizuri kiroho, kimwili ndio utakuwa vizuri zaidi. Sawa eh? Asante, nisiongee sana. Narudi kwa walezi na wazazi. Walezi na wazazi, watoto wetu tunatakiwa tuwalee vizuri kutoka moyoni, kwa bidii sana. Kizazi cha leo ni tofauti. Miaka niliyolelewa mimi ni tofauti na miaka hii. Sisi tulikuwa tunachapwa sana. Siku hizi watoto hawachapwi hata kidogo, wazazi hawajui kiboko. Ni kuwabembeleza watoto kama yai. Mtoto anaweza kutegewa chakula mezani, pengine ni ugali, anasema mimi sili ugali leo mama. Ah, unataka chips? Sio, hatuwalei watoto namna hiyo, tunawaharibu. Na vile vile kazi, jitahidi kumfundisha mtoto kazi. House girl afanye kazi kama kawaida, kwa sababu mtoto hawezi kufanya kazi zote, lakini mtoto apewe kazi. Usimwache mtoto hivi hivi tu kucheza, kumpa simu acheze game, kumwekea TV masaa yote, akishamaliza homework, angalia TV, pumzika. Mpe kazi zinazomhusu. Mimi nakumbuka wakati mimi nakuwa nasoma shule ya msingi, sisi tulikuwa tumezaliwa watoto 10. Mama yetu alikuwa anakaa mlangoni kama pale na kiti. Tukiwa 10, ina maana wadogo labda watatu bado hawajaanza shule. Sisi wengine tumeanza shule. Kwa hiyo anakaa pale, tukirudi unampa begi, unamwachia. Unaingia ndani unakuta ameshaandaa vyakula, unachukua chakula chako unaenda kula. Na mwingine na mwingine wote, yeye anapitia madaftari. Yote alikuwa hachoki. Anaangalia daftari baada ya daftari. Akikuta una homework anaweka pembeni. Akikuta una homework ulifanya jana haijasahihishiwa na mwalimu, anakusubiri. Mkishatoka wote kula, anaandika vikaratasi. Majani ya mbuzi. Kule Moshi tunakatia mbuzi majani. Majani ya mbuzi.
Chakula cha usiku, kuni, anakifikicha namna hii anaweka hapo. Kwa hiyo ukitoka kula unachukua karatasi chako unafungua. Ukikuta chakula cha usiku unaingia jikoni. Ukikuta majani ya mbuzi unachukua kisu, kirungu tunaita shami, unaenda kukata majani. Sasa kwa akili ya kitoto ukienda kukata majani unakata majani kidogo, lakini unayasambaza. Kwa hiyo unafunga yanakuwa mengi, unaleta. Mama alikuwa mjanja, anachukua kamba anayakaza, akikuta ni kidogo unarudishwa, unaenda kukata mengine. Mimi nilikuwa na kakaangu wa kiume, hawezi kupika. Akipokea cha kupika ananiambia, dada, basi kapike, mimi nikakate majani. Namwambia hapana, chakula kinachopikwa leo utakiweza, kapike. Mama anamwambia pika, hata kikiwa kibichi tutakula. Kwa hiyo kila mtu kazi anayopangiwa ndio anayokwenda kuifanya. Mnaporudi kila mtu anapewa madaftari yake, mwenye homework anafanya, ambaye hakusainiwa mwalimu anauliza kwa nini huyu hakusainiwa? Kwanza unajitetea mwenyewe kwa mama, mama, mwalimu leo hakuwepo au nini? Mama anahakiki, je, mwalimu siku hiyo kweli hakuwepo? Kwa hiyo sisi tukalelewa hivyo na tukakuwa hivyo. Kwa hiyo mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo jitahidini, si ni kwa faida ya watoto na ni kwa faida yenu utakapokuwa mzee. Jinsi mama alivyotulea na baba wakazeeka, tulijua wajibu wetu wote 10, tukajua huyu ni baba, huyu ni mama, tunawahangaikia kwa sababu walitulea hivyo na sisi tukawa hivyo, na hatuoni shida kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi na walezi, Mungu atusaidie sana, tuwalee vizuri hawa watoto, tuwafundishe kazi, tusiwadekeze mno. Kumchapa mtoto si kosa, bali ni kumrudi, ni kumfundisha. Nisiwe msemaji sana kwenye shughuli ya leo, naomba niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nasema hivi kwa jinsi ulivyoelekeza na watu wasema huyu mama anakaa wapi, ana watoto wangapi, tuko yeye hapo. Kuna bado kumbe alikuwa hajakusikia. Kumbe wewe ni mtumishi wa utaratibu wa Tanzania hii. Ni watumishi kama watumishi, lakini utaratibu wako nitakuita tena tena uandalie semina nzuri, kwa sababu wewe na wewe ni zaidi watakusikia, maneno yako yanaingia moyoni, anaishi. Watasema huyu mama anaishi wapi, watoto wake wa kike wanakaa wapi, walete mahali haraka. Na hii imekuwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa watoto, sasa ni wakati wenu. Tunamuita mwalimu wake, tupigie makofi mwalimu. Yeye atupa utaratibu watoto wake alivyoandaa, kama tasimama kama utakaa, yeye ni wakati wa mwalimu sasa, kazi kwa kupiga makofi na vigelegele vingi wakati mwalimu wao anakuja. Makofi mengi jamani. Makofi hayatoshi jamani. Mpe majani yake ya kijani, mpe maua yake, mpe mbegu zake, mpe raha yake, mpe furaha yake, mpe kunawiri kwake. Kukonda kukurudie wewe, kukonda kuwarudia wao wasiotaka mwalimu huyu anayeasi taifa la Tanzania na Afrika na dunia ikajua. Mmoja atakasema nilikuwa na mwalimu hapa. Makofi yake hajatosha, furaha yako hajatosha. Karibu mama, tunakusikiliza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina furaha, lakini watoto wana furaha zaidi. Watoto mpo? Watoto mpo? Unajua mimi sitaongea mengi, nabii ameongea, mama mtumishi Mtui ameongea. Watoto ni baraka ndani ya familia. Mimi wakati ninaambiwa utakuwa mwalimu wa watoto, nikasema asante Bwana Yesu, kwa sababu sio lazima watoto wako wawe wale wa viunoni mwako. Kuna wengine ambao Mungu anakuletea. Nilikaa nikamwambia Mungu asante kwa kuwa umenipa watoto wengine Ambao siwafahamu lakini wewe unawafahamu. Na kweli nilipofika kwenye darasa lao, hawa watoto walinipenda sana sana sana, yaani sijapata kuona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wasipokuona kanisani watakutafuta, wataomba simu wakuulize, mwalimu, mbona hatujakuona leo? Basi ni watoto ambao ni watofauti sana. Nimewalea kwa njia tofauti tofauti. Wazazi msije mkashangaa mkasema mbona kuna wengine wako hivi, wengine wako hivi, kwa sababu Mungu pia anamweka mtoto kwa viwango. Watoto wanawekwa kwa hatua kwa hatua. Kuna wengine wanakuwa hivi, wengine wanakuwa hivi, bado wengine tunaenda nao. Hata pale unapotoka kujifungua, unaporudi nyumbani na mtoto, yupo mwingine ambaye anamshangilia yule aliyezaliwa na yule aliyezaliwa hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisiongee mengi sana, nitawakaribisha watoto hawa. Nao watoto ambao wako wanne ambao tumewajenga kwenye mistari ya moyo. Nitawaita hapa mbele. Watoto wa mistari ya moyo ninawaomba hapa. Watoto wa mistari ya moyo. Haleluya. Jeshi la Bwana ili mmeliona? Hilo jeshi la Bwana. Watoto hawa ni watoto ambao nilikuwa nikikaa darasani wanapenda sana kuuliza uliza maswali tukifundisha. Kwani hapo mwalimu pana nini? Hapa mbona pako hivi? Angalia yule mtoto mwalimu sio mtii. Kule ibada inaendelea, wao wanakimbia kimbia kule. Basi wakati nikikaa nao nikawa nawachunguza na watafakari. Sasa nikaanza kuwafundisha masomo ya kukaa darasani na kukulia wokovu na kulijua neno. Wakawa ni watoto ambao wana adabu, na mimi nikawa ninawapenda na wao wananipenda. Yaani wakikuona hata uko juu ya pikipiki hujashuka tu wamekuvamia wote. Yaani wanataka kukuangusha wakati uko kwenye pikipiki. Kwa hiyo hili ni jeshi la wachungaji liko hapa ambalo limeandaliwa, wana mistari yao ya moyo. Wataenda kusema mistari yao. Tutaanza na mtumishi wa Mungu Enoki Robert Katunzi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Enoch Robert Katunzi na miaka 6. Nipo darasa la kwanza, nasoma katika shule ya Enavivi Academy, nasali katika kanisa la Amani World Church. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo, Methali 10 mstari wa kwanza na unasema, mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mwana mpumbavu mzigo kwa mamaye. Natufundisha tutii wazazi, tusiwe wapumbavu, tuwe na hofu ya Mungu. Amina.
Haleluya.
Makofi kidogo jamani.
Haleluya. Makofi jamani, makofi.
Wanaongea alafu si dansi.
Makofi.
Safi kabisa.
Makofi. Basi tutakwenda kwa Enoko Lutengano Mwakyusa, naye atatuambia ametuandalia nini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Enoki Mwakyusa na miaka 8, nasoma shule ya msingi Bonyokwa, Masai Mani Modi Church. Ndio kusoma mstari wangu wa moyo. Methali 7 mstari wa kwanza ndio unasema, mwanangu ashike maneno yangu, ziweka amri zangu akiba kwako. Mstari wa tufundisha tuwapeleke wenzetu makanisani na mama zao nao wawe wanasali makanisani na tuwafundishe mambo ya Mungu. Amina.
Ongeza makofi tena jamani. Naona raha hiyo ndio sema mkielewa ndipo kuna raha yake, wapelekee asiyekuwa na kitu.
Amen.
Hizo ndio habari njema tunazipeleka nazo.
Amina. Basi tutakwenda na mtumishi wa Mungu Ibrahimu Jafari Isa atatuambia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Ibrahimu Isa na miaka 8, nasoma darasa la 3, nasoma shule ya Makuburi Jeshini, nasali kanisa Maria Modi Church. Naenda kusoma Methali 1 mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Unatufundisha nini? Tumtii Mungu, tuwatii walimu, tuwatii wazazi na walezi. Amina.
Makofi.
Ibrahimu Isa huyu.
Basi tunakwenda kwa Vincent Robert Katunzi, naye atatuambia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Kwa majina naitwa Vincent Robert na miaka 8, nasoma katika shule ya St. Andrew na nasali katika kanisa ya Amani Mall Church. Ninakutajia mstari wangu wa moyo wa Efeso 6 mstari wa kwanza, naye inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Wanatufundisha tuwatii wazazi, tutii kanisa, tuwatii walimu. Amina.
Mpaka kigumizi leo kimeisha kwa Katunzi. Piga makofi jamani.
Haleluya. Hizo familia jamani zina wachungaji, mmewaona? Hizo familia hizo zina wachungaji. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Basi naomba mrudi kwenye nafasi zenu.
Jamani, msiatoni. JB yuko wapi huyu?
Amen. Haleluya. Haleluya. Basi naomba watoto tuimbie wimbo mmoja, halafu tumkaribishe mchungaji kiongozi aje atupe neno. Naomba msimame, waimbaji mje hapa mbele wote kwa ajili ya kuimba wimbo wenu wa watoto. Halafu tutamkaribisha, tunaye mchungaji wetu kiongozi.
Haleluya, haleluya! Nawapenda, umewapendeza. Ni watoto wengi wapo mitaani, wanayotenda kweli siyo mema. Wazazi wao wanalia, amani mioyoni haipo tena, lakini sisi Baba umetuokoa, ona huruma wasaidie. Mlee mtoto kwa njia ipasavyo, naye ataiacha hata uzeeni, naye atabarikiwa, naye atainuliwa, naye atabarikiwa, naye atainuliwa. Amen.
Karibu mchungaji kiongozi Robert Evans Sindano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna furaha? Tushiriki maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba yetu kusema asante kwa siku ya leo. Umetupa pumzi na amani, Roho Mtakatifu ukapate kutujaza neno lako, Roho Mtakatifu. Wengine hao wakapate kusikia na kuelewa, Roho Mtakatifu ukapate kuniongoza. Roho Mtakatifu, siku hii ya watoto tukapata kufurahi na kutukuza Roho Mtakatifu. Amen. Muulize jirani yako, una furaha? Msomaji wa neno la Mungu.
Nasoma katika mstari wa Mithali 22 mstari wa 6, nao nasema, mlee mtoto katika njia ipasavyo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Amina.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari huu unahusu wazazi. Wazazi bila watoto kuwalea katika njia ipasavyo wataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasema mlee mtoto katika njia ipasavyo. Mtoto wako umlee katika njia ya Kikristo. Inatabidi umlee kwa kumpendeza Mungu. Uwe unapenda kumfundisha maneno ya Mungu. Uwe unapenda kukaa naye chini kujadiliana mambo ya Mungu.
Na kumlea katika njia inayompendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye inasema hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mtoto wako umemfundisha kuwa na heshima, kuwa na adabu, kusikiliza watu, kuwa na mstari wa moyo hata kichwani, ukamfundisha mtoto wako ashike mstari wa moyo au amri kumi za Mungu, mtoto huwa asahau kitu. Inawezekana akakishika hicho kitu ulichomfundisha hata uzeeni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari mwingine unasema usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana hatakufa kwa fimbo na kung'oa kutoka kuzimu. Haleluya.
Amen.
Kwanza mzazi unatabidi uwe una maonyo. Mtoto akikosea unatabidi umuonye. Haleluya.
Amen.
Usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana hatakufa kwa fimbo.
Sababu wazazi wengi hawajui kupiga. Ila lakini inatabidi mtoto wako umwadhibu atakapokosea. Kwanza unatabidi umuonye. Ndo asiposikia ndo unatabidi uchukue mstari na usome. Kabisa ukitaka kumwadhibu, mtoto chini, mwambie fungua mistari ngapi, unasema usimnyime mtoto wako mapigo kwa maana hatakufa kwa fimbo na kung'oa kutoka kuzimu. Unamsomea. Akimaliza hapo ndo unakuja kumwadhibu. Haleluya.
Amen.
Maana sababu mtoto usipomwadhibu ataangamia kuzimu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Inawezekana wewe mzazi, katika nyumba nyingi huwa kuna mahusiano. Sasa wewe mzazi, kwa mfano hujaenda kazini, unapika, mtoto unajitahidi upike nini pilau. Mtoto wako anaangalia TV. Unataka kumtuma kitunguu swaumu. Wewe mtoto ambaye una tabia sio nzuri, mtoto wako akikuita wewe fulani, unaitikia vizuri, abe mama au ana mama, unaenda, naomba ukanunulie kitunguu swaumu. Wewe labda ufurahi kwamba leo mnapika pilau, unakunja sura yako. Kwa sababu gani? Bwana asifiwe sana. Hiyo tabia haimpendezi Mungu. Haleluya. Unatabidi ufurahi kwamba leo mnapika pilau. Haleluya. Na maana ya ulimi wa uongo. Wewe kwa mfano mtoto mmeruhusiwa kwenda kutoka shule, mnaenda nyumbani, unapita kwa rafiki yako, rafiki yako akwambia leo mimi kwetu tunapika pilau, sawa, unapita kwa rafiki yako. Unatabidi mtoto uende kwanza nyumbani, mama akuone ndo uage. Sasa mtoto utakapokwenda shule tu unapita kwa rafiki yako. Haya, umetolewa saa 7, unarudi saa 10. Mama yako amepiga simu kwa walimu, amewaambia mtoto wangu katoka saa ngapi? Saa 7. Wewe unarudi nyumbani saa 10. Mtoto anakuuliza umetoka saa ngapi? Nimetoka saa 10. Mbona mwalimu kasema umetoka saa 7? Mbona sio kaida kutoka saa 7? Haleluya. Jinsi unavyosema uongo, jinsi mzazi anazidi kuchukia. Ungemwambia ukweli kama nimeenda kula pilau, hata kuadhibu. Haleluya. Sababu mzazi naye atakuelewa, naye ana akili, atakuelewa. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 18 unasema miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Haleluya.
Amen.
Wewe mtoto una rafiki yako. Huyo rafiki yako kuna lazima uwe na marafiki wawili. Sasa rafiki yako mmoja ana tabia mbovu, mwingine ana tabia nzuri. Wewe rafiki yako mwenye tabia nzuri anakushauri, rafiki yangu, nifuate mimi, usifuate huyu hapa ana tabia mbovu. Wewe unamfuata mwenye tabia mbovu, akati rafiki mzuri anakushauri. Haleluya. Watoto inabidi tubadilike. Haleluya. Inabidi tufuate njia ya Mungu, tusifuate kukimbilia maovu. Haleluya. Baba ni mwalimu, mama ni mwanasheria. Haleluya. Haleluya. Mwalimu huwa anafundisha kitu au anafundisha jambo fulani uende nacho. Haleluya. Mama yako huwa anataka, kwa mfano unataka wageni wakifika usalimie ukae.
Pembeni. Yaani usikae sana karibu yao. Haleluya. Wewe mtoto mgeni kwa mfano kapewa soda, anataka hiyo soda. Kwenye friji hamna soda. Eti unamwambia mgeni nakunywaga. Amekuuliza. So unajishikamana tena huyo mgeni unamwambia unakunywaga, amekuuliza. Haleluya. Tujirekebishe watoto. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na wazazi pia tuwafundishe watoto. Na majumbani kwenu muwe mna muda kama familia, muwe mna muda wa kusali, wa kujadiliana neno la Mungu. Haleluya. Jinsi mnapojadiliana neno la Mungu, hata inawezekana hata mtoto akalishika hata kimstari kidogo akatembea nacho. Haleluya. Maana mstari wa Mungu ni silaha. Haleluya. Kwa mfano umekutana na shida kama mtoto, unakumbuka mstari wako unasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Huo ni mstari mzuri sana. Haleluya. Unaweza kumkumbuka Mungu. Haleluya. So unaweza kumkumbuka Mungu kwa mabaya, hata kwa mazuri. Haleluya sana. Amina. Amina.
Mtoto wa Mungu amesimama vizuri namna hiyo, pia mzazi yuko nyuma yake, ndiye aliyeliinua hicho kipaji ambacho kimesimama juu yake, ambacho adui alikuwa anakikalia, lakini sasa hivi kimesimama na kinakuja moto kweli. Yaani mimi nikiwa kama mwalimu nakiona kinakuja moto. Haleluya. Nawashukuru sana wazazi ambao mmejitoa kwa ajili ya hawa watoto, kwa hali na mali, kwa machangizo yenu na upendo. Na baraka za hawa watoto ni kubwa sana kwenu. Yaani msidharau wala usione kwa wepesi wepesi. Usione kwa wepesi. Hiyo furaha iliyoko hapa leo, hiyo furaha iliyoko hapa leo inatisha. Yaani inatisha, jamani, inatisha. Mimi nimeiona kwa wiki yote hii. Kila nikimuuliza Mungu, yaani watoto ni wana furaha wote wote. Kwa hiyo wewe mzazi, hebu pokea hiyo furaha iliyoko hapo mahali. Haleluya. Haleluya. Wapo baba ambao wameona vitu hivyo kupitia watoto. Tunao hapa madhabahuni. Haleluya. Tunao na shuhuda tunazo kupitia watoto. Watoto wakifurahi, wazazi wanabarikiwa. Lakini kwa kuwalea katika maadili ya kimungu, kwa kusimama na kuwafundisha mistari ya kimungu, tuwalee malezi yale ambayo yanamfurahisha Mungu, tusiwalee kwenye malezi ambayo hayamfurahishi Mungu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Basi tuendelee kusaidiana maombi, kuwaombea watoto wetu. Hili ni kanisa letu ambalo liko mahali hapa. Napenda kusema na mzazi haswa ambaye ni mama. Haswa ambaye ni mama. Jamani wa mama, wa mama tusimame kwenye zamu zetu kwa ajili ya watoto wetu. Tusiposimama kwenye zamu, ukasema baba yupo, akija nitamwambia babake atamchapa. Mchungaji kiongozi amesema mama ni mwanasheria. Hebu tusimamieni ile sheria kama mama. Simama kwenye ile sheria ya kulea familia yako. Kuwa muombaji, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii. Anasema mwenendo wako na tabia zako mama ndani ya familia utamfanya hata mume wako avutiwe na wewe. Haleluya. Utawafanya watoto wako wavutiwe na wewe. Soma kwenye mistari 31 kuanzia mstari wa 10 ule mpaka wa 31. Utakwambia kwamba mama ni merikebu inayobeba mzigo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Sisi ni merikebu. Ni merikebu. Anasema mwanamke atakayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Huamka kabla usiku haujaisha. Haleluya. Tunaamka kabla usiku haujaisha. Hata mimi nilipokuwa nikiamka nikiomba kwa ajili ya watoto, nilimwambia Mungu, umenipa watoto watatu wa kiunoni mwangu, lakini naomba unipe watoto ambao ni kanisa. Nipe watoto ambao ni kanisa. Nilikuwa nikiwaombea, nikipiga magoti, nikiwataja kwa sababu ninayo listi yao ya majina. Nikamwambia na katika jina moja linaenda kuzalisha watoto watatu ndani ya madhabahu ya MANM. Haleluya. Kwa hiyo ni badala ya mama kusimama. Ni baada ya mama kusimama. Yaani uliposimama kwenye zamu yako ukamuita Mungu. Tulipomuita tu Mungu, basi kanisa linajaa. Umeona hilo kanisa? Hilo ni kanisa jamani. Ni kanisa kubwa. Kwa hiyo wakina mama, Sisi tunazaa kile unachokihitaji, unachokiomba kinakuwa. Usimwogope shetani, wala usiangalie fitina ya mtu anayekutizama wala anayekufuata nyuma yako. Mwangalie Mungu. Haleluya. Mtizame Mungu anasema nini, usiangalie fitina. Wanadamu ni wengi sana watainuka juu yako. Hawatopenda unavyoomba, hawatopenda unavyosimama kwenye familia yako, hawatopenda unavyosimama kwenye madhabahu ya Mungu, hawatopenda unavyosimama na watumishi wa Mungu. Lakini hilo usilitizame. Haleluya. Mtizame Bwana Yesu. Yaani mtizame Bwana Yesu. Anasema hata kama umepita kwenye mateso. Juzi Alhamisi niliwaambia wamama hapa kwamba wana wa Israeli walipopita kwenye mateso kwa ajili ya kuvuka, wao hawakuangalia lile teso. Alafu lile teso lao lilipokuja ilikuwa ni fursa ya kufanya nini? Ya kuwavusha, ya kusonga mbele. Ikawa ni fursa. Sasa kama mama, usiangalie teso, angalia kwa nini Mungu ameruhusu teso kwenye familia yako. Kwa nini Mungu ameruhusu hilo kwenye maisha yako? Kwa nini Mungu ameruhusu hilo kwenye watoto wako ambao unao kwenye familia yako? Vita si yako bali ni ya Bwana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya wa mama. Hata wa baba anasema nao kwamba wa baba mtusaidie sana wa mama. Wa baba, yani tunaomba mtuinue sana wa mama. Tunapokuwa tumekaa kwenye maombi, wa baba tubebeni, msituache. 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 Nyie ni vichwa vya Kristo. Yaani nyie ni vichwa vya Kristo, sisi ni viungo, ni mwili. Sisi ni mwili. Kila tukisimama, unajua kwamba tunahitaji msaidizi. Mtumishi Mgalula alituuliza swali hapo, mama, tulishindwa kulijibu. Tulishindwa kulijibu, lilitoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Tulishindwa hapa kulijibu. Lakini tulipokuja kujua tukasema kumbe tunatakiwa kuwa pamoja. Baba na mama tunatakiwa kuwa kitu kimoja ili tulitengeneze hilo kanisa lililoko hapa.
Hapo kuna kitu taka ukijue. Ibada hii itakuwa kila mwaka, sema kila mwaka. Mwezi kama huu tutakuwa tunawafanyia sherehe watoto walioweza kutoka kwenye nafasi kuingia nafasi fulani. Hawa sasa hawaitwi watoto wa kawaida, wana majina mapya, wanaitwa wana wa kulio wokovu. Lakini ukiongea hapo, ukienda mbele zaidi, unakuta kuna wana ambao sasa wana jina la kukilia wokovu, lakini wana daraja la kuhubiri watu wa kuwasikiliza sasa. Haleluya. Kwa ajili ya kazi uliyotenda. Haya, niletee mmoja. Tusome. Robert Enoki Katunzi amebarikiwa kuwa na neno la Mungu moyoni na sasa anaitwa mbarikiwa wa kumjua Mungu. Tunamkabidhi cheti hiki
Enoko Lutengano Mwakyusa.
kwa mamlaka niliyopewa kwa mbinguni. Enoko Lutengano Mwakyusa sasa amekuwa sehemu ya waliobarikiwa na kuitwa mtu mwenye neno la moyoni la Kristo.
Cheti namba 3, Ibrahimu Isa Jafar.
Yeye amepata cheti cha kubarikiwa naye kwa neno la moyoni kuanza kuwa sehemu ya msingi wa Tanzania ambao wanakwenda katika maadili. Karibu.
Vincent Robert Katunzi.
Vincent Robert Katunzi naye kwa mamlaka iliyopewa na Mungu kupitia mgeni wetu anaenda kumkabidhi cheti hiyo kwamba amebarikiwa naye kuwa sehemu ya watu wenye msingi wa neno la Kristo na kwa ajili ya taifa letu.
Doris Jasper Kahatano.
Mamlaka niliyopewa na Baba mbinguni, Doris Katana naye amebarikiwa kuanza kuishi neno la Kristo na kwenda kuwa binti wa kuendesha madini ndani ya taifa letu.
Shabani naye alikuwa ni sehemu ya wahudhuriaji mahiri wakiwa darasani, naye neema yabarikiwa kukaa katika mwongozo wa kujua neema ya Kristo akiwa bado binti mdogo.
Yusra Chande Chande.
Mungu ambariki.
Ariana Andrea Kesi.
Naye amekuwa mmoja aliyechaguliwa na kuonekana akiwa darasani anajua neno la Kristo akiwa binti mdogo. Mpe mama mkono, inua cheti chako juu namna hii hivi. Mbona ficha sura?
Mtumishi Robert E. Sindano.
Kwa mamlaka niliyopewa, huyu amepata neema ya kuwa na jina jipya la kuitwa mtu mtumishi kwa wokovu, lakini ameingia daraja B la utumishi, bado hii kwa moja kwa moja.
Kinachofuata ni Brightness Michael Mgarula.
Amebahatika kuingia kwenye daraja la kuitwa jina jipya la utumishi, lakini akiwa daraja B, anangoja kuwa hei kwa kuhubiri mataifa. Mungu akubariki kwa neema hiyo. Pigie Yesu makofi.
Ni Rebecca Sindano.
Rebeka naye ameingia daraja ile la kuingia kuwa na jina jipya na akiwa daraja B ambalo limevyema kuja na kumtumikia Mungu sawa sawa. Maana jana yanathaminiwa na CPCT na serikali.
Ni Angeline Nuhu Kiwenge.
Mwakani atakuwa si wa kawaida. Tupigie makofi sana. Kwa hiyo wakati haya, shusha tumeviona sasa. Mna mama upande hapo juu yao kidogo hapo, simame wapige na wewe picha. Mnaanza awamu ya kwanza ya watoto, wale wengine sogeni kwanza, apige na hawa. Wewe shukeni kwanza. Wewe shuka. Wewe nani? Bright shuka kwanza. Bright wewe nenda sogea kule kwa wengine. Sasa hapo avisha vitu vyenu kifuani, piga na mgeni wetu picha. Uzamini. Unapiga neno uzamini. Haya. Piga na mgeni rasmi. Vipo hapa. Mpaka kumjenga kwenye hiyo imani. Na endelee kumpamba na kumpanga. Enoko, mnajua maana ya Enoko? Moja kwa
Wabarikiwe sana. Na cha pili, napenda wazazi wenzangu, wazee wenzangu wapate kuzingatia hilo neno huyo mama mgeni aliyokuja kutufundisha. Watoto na wapa usia kusema wawe na heshima, kuwaheshimu wazazi wao na waliowazidi umri na walimu wao. Vijana wachukue mfano wa leo kutokana na huyo mgeni wetu alivyokuja kutuambia hilo neno, wachukue mfano Hata kama na mashoga zao huko nyumbani wakawaeleze hilo neno la leo.
Asante.